Viongozi duniani na wanaharakati wa kukabili athari za mabadiliko ya hali ya hewa wamekusanyika Baku, Azerbaijan kwa mkutano wa COP29 wa mabadiliko ya hali ya hewa wa Umoja wa Mataifa. Kenya imejitolea katika mapambano ya kimataifa dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na katika kutafuta njia za kukabili athari hizi.
Katika ufunguzi rasmi wa mkutano wa 29 wa viongozi wa hali ya hewa COP29 mjini Baku, katibu mtendaji wa masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa wa Umoja wa Mataifa Simon Stiell alihimiza wajumbe kufanya maamuzi thabiti na ya dharura kukabiliana na mgogoro wa hali ya hewa unaoendelea. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi akimwakilisha Rais William Ruto alithibitisha kujitolea kwa Kenya katika mapambano haya ya kimataifa. Stiell alisisitiza umuhimu wa kuweka joto la dunia chini ya nyuzi 1.5, akionya kwamba kutochukua hatua kunaweza kuleta athari mbaya kwa jamii na uchumi kote ulimwenguni. Alibainisha kuongezeka kwa uwekezaji katika nishati safi unaotarajiwa kufikia dola trilioni 2 mwaka 2024, lakini alisisitiza kuwa mataifa sasa yanapaswa kufikia makubaliano juu ya lengo jipya la kifedha kwa mabadiliko ya hali ya hewa na kuanzisha masoko imara ya kaboni. Kuhusu mahitaji ya kifedha ya nchi zinazoendelea katika juhudi zao za kuhamia uchumi endelevu wa mazingira na kujenga ustahimilivu wa hali ya hewa, kundi la wataalam lilikadiria kwamba bila kujumlisha China, nchi zinazoendelea zinahitaji dola trilioni 2.4 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030. Wiki 2 zijazo zitakuwa za muhimu huku mataifa yakisukuma kufikia matokeo madhubuti kuhusu msaada wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na fidia kwa hasara na madhara. Nchi zina mshinikizo la kupata njia za kukusanya fedha kusaidia mataifa maskini kupunguza uzalishaji wa gesi chafu, kuhamia uchumi wenye kaboni ya chini na kujiandaa kukabiliana na athari za hali ya hewa kali. Brenda Nyongesa,